Ndege ya shirika la Canada Express imepata ajali wakati ikitua katika uwanja wa kimataifa wa Halifax Stanfield uliopo Nova Scotia nchini humo. Ajali ya ndege hiyo namba DHC-8-402 iliyokuwa ikitokea uwanja wa St. John's, Newfoundland kwenda uwanja wa Halifax Stanfield nchini humo ilitokea usiku wa kuamkia Jumapili, Disemba 29, 2024. Kwa mujibu wa mamlaka ya usafirishaji nchini Canada, uchunguzi wa awali unaonyesha ndege hiyo ilipata changamoto katika mfumo wa gia ya kutua muda mfupi baada ya kukaribia kutua katika uwanja huo. Msemaji wa shirika la ndege la Canada linalomiliki ndege hiyo, Peter Fitzpatrick, amesema abiria wote 73 waliokuwemo ndani ya ndege hiyo walitolewa wakiwa salama. Fitzpatrick alisema ndege hiyo ilishindwa kutua ipasavyo kwenye njia ya kutua na badala yake tairi yake ya kulia ilisugua sakafu na kuanza kutoa cheche, jambo lililoibua taharuki kwa abiria. Hata hivyo, Fitzpatrick alisema cheche hizo zilidhibitiwa kwa wakati na vikosi vya kupambana na majanga ya moto nchini humo kufika eneo hilo muda mfupi na kuwanusuru abiria hao. Abiria aliyekuwemo ndani ya ndege hiyo, Nicky Valentine, ameieleza CNN kuwa alishuhudia cheche za moto wa upande mmoja wa ndege hiyo wakati ikitua. Namnukuu, "Ndege ilitua ghafla, tukaanza kuona cheche za moto mfululizo upande wa kushoto, kisha moto ukafuka kwa wingi kutokea madirishani," alisema Valentine, mwisho wa kunukuu. Ndege hiyo tayari imeshaondolewa katika uwanja huo kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kina kubaini chanzo cha ajali hiyo. Shirika hilo la ndege lilitoa taarifa kwa umma likisema hakuna abiria aliyepata madhara na kusema linamshukuru Mungu kwa sababu hakuna madhara kutokana na ajali hiyo. Uwanja huo ulifungwa muda mfupi, takriban dakika 90 kupita tangu kutokea kwa ajali hiyo. Hata safari zilizotakiwa kufanyika katika uwanja huo ziliahirishwa kwa mujibu wa msemaji wa uwanja wa ndege wa Halifax nchini humo. "Safari za ndege zetu zimesitishwa kwa muda, zilizotakiwa kutua hapa pia zimebadilishiwa njia ya kutua kwa wakati huu ambao tunafuatilia swala hili," alisema msemaji huyo. Tayari bodi ya usafirishaji nchini Canada imeanza uchunguzi wa tukio hilo na maofisa na wataalamu wa masuala ya anga waliwasili eneo hilo Jumapili jioni. Tukio hilo limetukia saa chache baada ya ndege ya shirika la Jeju la nchini Korea ipate hitilafu katika mfumo wa gia na kutoa na kugonga nguzo zilizoko kwenye ukingo wa uwanja kisha kuripuka. Ajali ya ndege hiyo ya shirika la Jeju Airlines iliyotokea katika uwanja wa Muan nchini humo ilikuwa ikitokea Bangkok, Thailand kwenda Muan nchini Korea Kusini. Kutokana na ajali hiyo, abiria takriban 179 walifariki huku wahudumu wawili waliokuwa kwenye sehemu ya nyuma ya ndege hiyo wakijeruhiwa vibaya. Taarifa za awali za uchunguzi pia zinadai chanzo cha ajali hiyo ni hitilafu kwenye mfumo wa gia ya kutua wa ndege hiyo, na mamlaka nchini Korea zinaendelea na uchunguzi wa tukio hilo kubaini chanzo halisi cha tukio hilo.